Wakati mwingine tena mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam popote ulipo, mara baada ya kujadili katika kipengele cha pili cha JAHARA kupitia kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, na sasa tupo kwenye kipengele cha tatu cha Mlimani TV asubuhi, katika kipengele hiki hiki cha JAHARA ambako kwa sasa tutajadili kuhusiana na ulinzi jirani. Nini maana ya ulinzi jirani na kipi ambacho kinajumuishwa katika suala zima la ulinzi jirani. Jina langu ni Ramadhani Fupi, lakini nipo na mgeni wangu hapa Fadhili Ishe Kazoba ambaye ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi. Yuko hapa kwa dhumuni la kuelezea kuhusiana na suala zima la ulinzi jirani. Kamanda, kwanza karibu sana, lakini pia nikupe pole kwa yote ambayo yamekusibu huko mpaka umefika hapa.
Asante sana. Nashukuru sana, asante sana nawe pole pia kwa msiba wa nani rais wetu hayati.
Hayati ambaye alishawahi kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Na
Nashukuru sana kwa kunipa pole, lakini pia naye nikupe pole kwa sababu ni miongoni mwa Watanzania wote.
asante sahihi kabisa, ni pole ya wote tumempoteza mzee wetu.
Ndio. Sasa turudi katika mada ambayo inatuweka mezani kwa siku ya leo.
Na
Dhumuni kubwa ni kuelezea kuhusiana na ulinzi jirani.
na
Inawezekana ili neno likawa geni sana kwa Watanzania. Tunaposema ulinzi jirani, tafsiri yake ni nini?
nashukuru sana ndugu mtangazaji kakaangu Ramadhani Fupe, lakini pamoja na watazamaji wetu kwa ujumla.
Ndio.
Leo tumekuja na mada hii ya ulinzi jirani ikiwa ni mojawapo ya jitihada za jeshi la polisi za kuweza kuhakikisha kwamba elimu ya ulinzi na usalama inawafikia ndugu wananchi kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Ulinzi jirani huu ni mpango au mkakati au programu ya ndani ya jeshi la polisi ambayo imewasisiwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwepo wadau wa haki jinai pamoja na wananchi kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama katika jamii unaimarika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ulinzi jirani umelenga kuweza kuhamasisha wananchi, kuweza kutoa elimu kwa wananchi, kuweza kuhakikisha kwamba wanatumia au wanachukua faida au advantage ya ule ukweli wa kuishi katika jamii, kuhakikisha kwamba wanakuwa wanashirikiana katika jitihada za pamoja katika kupambana na masuala mazima ya uhalifu ambayo imekuwa ni changamoto katika maeneo yao.
Sawa sawa. Pengine kunaweza kukawa na ukakasi wa uelewa kwa Watanzania.
No.
Wanaweza wakalinganisha ama wakafananisha na ulinzi shirikishi ambao tumeuzoea kuuona katika jamii yetu.
No.
Utofauti upoje hapa kati ya ulinzi shirikishi na huu ulinzi jirani ambao unauzungumzia kwa sasa?
Ulinzi shirikishi huu pia ni mpango katika jeshi la polisi. Kama unavyozungumza, hii yote ni miradi au mikakati au mipango ambayo ipo ndani ya jeshi la polisi ambayo imelenga katika kuweza kuliendea au kuweza kupambana na changamoto nzima ya uhalifu.
Ndio.
Uhalifu kwa ujumla wake ni changamoto ambayo ni kubwa, ambayo ukiendea kwa ujumla wake kama ilivyo basi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo imewekwa mikakati mbalimbali, takriban mikakati 23 na zaidi yani, ambayo imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uhalifu, kutegemea na aina ya uhalifu na maeneo ya uhalifu, labda na sehemu ambazo uhalifu unakuwa unafanyika, basi miradi mbalimbali imewekwa kuweza kuhakikisha kwamba elimu ya kuweza kupambana na uhalifu katika aina yake inatolewa. Kwa hiyo swala zima la ulinzi jirani ni pale ambapo mkakati unakuwa umewekwa wa ushirikiano sasa wa wananchi, ambao sasa inawezekana ukawa sio mkakati wa kutoka moja kwa moja.
Ndio.
Kubwa zaidi ni mkakati wa mawasiliano na kutoa taarifa.
Sawa sawa.
Wakati ulinzi shirikishi ni ule ni mkakati sasa ambao wa kupambana na uhalifu kwa vitendo sasa, kwa kutumia vikundi labda, kwa kutumia kampuni za ulinzi jirani za ulinzi hizi, kwa kutumia wanyama labda mbwa na vitu vya namna hiyo, kuhakikisha kwamba swala zima la ulinzi linafanyika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ulinzi shirikishi ni kitendo kabisa cha watu kutoka, ambacho kwa mujibu pia wa sheria ya sheria ya serikali za mitaa ambayo ni sheria namba 288 ya katika zile sheria za nchi inatoa kifungo au inatoa mamlaka kwa mamlaka za serikali za mitaa ambazo zinaanzia kwa watendaji wa mtaa huku zinaanzia mpaka kwa wenyeviti wa mtaa kuweza kutungiwa sheria za ulinzi wa umma, ambao katika ulinzi wa umma katika mojawapo ya vipengele vyake vinamtaka mtu aidha kushiriki yeye mwenyewe kwa kutoka ni kwa masaa takriban 8 akiwa labda anapita anafanya doria, au Kwa kushiriki kwa njia ya kuweza kuwezesha jitihada hizo ambazo zinakuwa zinafanywa na watu wengine kwa kuchangia labda gharama ya kuweza kuwalipa wale watu.
Sawa sawa. Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa
Kwa hiyo kwa ufupi utofauti ni kwamba ulinzi shirikishi wenyewe ndio unahusisha mpaka askari ambao wanaingia kabisa katika utekelezaji wa lindo.
naam.
Lakini ulinzi
Hapo panakuwa pana vikundi kabisa vya ulinzi shirikishi.
jirani kwa namna gani sasa wananchi wao wanatoa taarifa pindi zinapotokea changamoto za kutokuwa na usalama?
Yaani ulinzi jirani kama ambavyo umezungumza hivyo vizuri ni pale ambapo wananchi wanapokuwa wanatoa taarifa. Yaani mradi huu umelenga kumjengea uelewa mwananchi kwamba anapoona jambo ambalo si sawa au ambalo haliko katika uhalisia au lipo kinyume na taratibu, basi yeye aweze kutoa taarifa, na kutoa kwake taarifa pengine panaweza pakasaidia mambo mengi sana.
Ndio, ndio. Atoe taarifa. Ndio, ndio.
Anaweza akasaidia ule kama ni uhalifu usiweze ukamfikia na yeye, kama ni moto usiweze ukafika mpaka kwake, kama ni tukio la lolote lile labda la uendeshaji mbaya wa magari, labda mtu anakimbia vibaya na gari, anaweza labda kule mbele akamgonga mwanae anatoka shule.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukitoa taarifa mapema hapa kwa gari, labda umeona linaenda katika hali ambayo sio ya kawaida, labda mtu analizungusha zungusha gari tu katika hali ya hatari, labda au unaona kabisa una uhakika huyu mtu amelewa anaenda kuendesha hili gari.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Mm.
Umeona hiyo, uweze ukamzuia wewe mwenyewe kwa kuchukua jitihada au kwa kushirikiana na kwa kutoa taarifa labda akazuiwa, madhara ambayo anaweza kwenda kuyafanya kule mbele yanaweza kuwa pengine labda yakawa ni madhara ambayo kwa njia moja au njia nyingine nayo yakakuhusu, lakini kubwa zaidi unakuwa umeimarisha usalama katika jamii.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo huu ulinzi jirani ni mkakati ambao kwa lugha ya kitaalamu wanasema kwamba when you see something say something.
Mm.
Ukiona kitu fulani ambacho hakiko sawa, basi usikae kimya.
Ndio, ndio. Mm.
Pengine katika kufanya kwako huko unawezekana ukawa umefanya jambo kubwa sana la kunusuru aidha hasara kubwa ambayo inaweza ikatokea, au pengine hata uhai wa mtu yoyote yule ambaye unaweza ukatokea kutokana na hiyo changamoto.
Sawa sawa. Na changamoto ambayo kwa mara nyingi sana inawafanya watu katika jamii wasitoe taarifa pindi wanapoona jambo lolote la utofauti ni kuhofia pia usalama wao binafsi wao pindi watakapotoa hiyo taarifa.
Naam.
Kwa mfano, naweza nikamwona mtu anajishughulisha na jambo fulani ambalo si halali kisheria, lakini sasa nikienda kutoa taarifa, huyu mtu akachukuliwa hatua, alafu baadaye akagundua kwamba mimi ndio nilitoa taarifa.
Naam.
Kwa lugha ya kimtaani tunasema umemchoma.
Naam.
Ehe, anahofia yeye usalama wake.
Naam. Kumchoma.
Yes, baada pale hivi, yani huwa mnahakikisha vipi sasa usalama wa yule ambaye anatoa taarifa, kumripoti mtu fulani ambaye anaonekana anafanya jambo tofauti na sheria?
Sahihi kabisa.
Huwa mnahakikisha vipi usalama wake?
Nashukuru sana kakaangu Ramadhani na watazamaji kwa ujumla.
Ndio.
Kweli hiyo imekuwa ikitokea kama ni changamoto ambayo kimsingi imewekewa mkakati.
Mm.
Na mojawapo ya mkakati ni pamoja na kutoa elimu, lakini pia kwa jeshi la polisi wenyewe kujipanga, umeona, kuweza kuhakikisha kwamba taarifa za kama za mambo ya uhalifu kutegemea na ukubwa wa taarifa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mm.
Kwa sababu mradi huu wa ulinzi jirani ni mradi ambao yani ni kuweka mkakati wa kuhakikisha kwamba mnatengeneza miundombinu ya usalama katika eneo lenu nyie.
Ndio, ndio. Mm.
Pengine kwa kuanzisha magrupu labda ya WhatsApp ya mtaa, pengine kwa kufahamu yani kwa jirani yako, kuwafahamu wanafamilia walioko kwa jirani yako, labda nyumba hii labda ina watu watano na hao watu labda kwa kuwafahamu kwa sura.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Eh.
Kwa sababu sasa hivi kuna changamoto ya jirani, unakuta hata hujui jirani yako ni nani.
Ndio, ndio.
Hizo mambo ya kimagharibi kidogo yameanza kuja, ambao kimsingi sio utamaduni wetu sisi.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii dhana nzima ya ulinzi jirani imelenga kuweza kutengeneza ile neighborhood, umeona, au ambao ukiongezea mbele kidogo inakuwa neighborhood watch, kuweza kujua kwamba kwa jirani yako au sehemu ambako unakopita.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa mfano ndugu yangu umetoka huko unakuja kazini hapa, sehemu zote unazopita hizo, ukiona jambo ambalo limekaa tofauti
Ndio, ndio. Si kawaida yani kulionavyo jambo.
limekaa tofauti na taratibu ambazo tumejiwekea, limekaa tofauti na sheria ambazo tumejiwekea, kanuni ambazo tumejiwekea.
Mm.
Kimsingi hizi sheria ni ambazo tumezitunga sisi wenyewe kwa kupitia kwa wawakilishi wetu, kupitia kwa waheshimiwa wa madiwani wanatunga nani sheria za au taratibu za serikali za mitaa, lakini pia kwa waheshimiwa wabunge wanatunga sheria zile ambazo ni za nchi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wale ni wawakilishi ambao sisi tumewatuma waende wakatufanyie ile kazi. Kwa hiyo vitu wanavyovifanya pale kutunga hizo sheria ni kwa maslahi yetu sisi, lakini pia ni kwa maendeleo yetu sisi, kwa sababu tukishajiwekea hizo taratibu, tukishajiwekea hizo kanuni, maana yake ni kwamba tuna common goal, tuna lengo la kufikia maendeleo kwa kupitia utaratibu ambao tumewekea, kwamba ukifanya jambo hili ni sawa, ukifanya jambo hili ni si sawa.
Sawa sawa.
Unapofanya jambo ambalo si sawa, maana yake ni kwamba unatukwamisha, unaturudisha nyuma katika maendeleo yetu. Wewe unasababisha ajali, unaendesha ukiwa umelewa, umeona, unaondoa nguvu kazi, unaharibu mali, unaua watu ambao ni rasilimali watu kwenye taifa.
Sawa sawa.
Kwa Kwa hiyo unatuondoa katika utaratibu. Kwa hiyo mikakati ambayo inakuwa imewekwa ni pale ambapo wewe unapotoa taarifa, unapoona hilo jambo lipo katika mfumo wa namna hiyo.
Sawa mheshimiwa, hapo hapo kwenye utoaji wa taarifa, si ndio? Kuna namna yoyote ambayo mtu atatoa taarifa pasi mwingine kufahamu kwamba fulani ametoa taarifa ya uhalifu eneo fulani?
Namna hizo zipo nyingi tu.
Na jamii inafahamu kuhusiana na hilo.
Na jamii ndio kama hivi tunaendelea kuelimisha, baadhi tuna imani wanafahamu. Mojawapo ya sehemu ya kutoa taarifa ni pale ambapo unapopiga kitu tunaita anonymous call, yani simu ambayo haifahamiki, labda unapiga katika namba ile inayoitwa 111 111.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. 111.
Ile ni simu ya mezani ambayo hata haijui aliyepiga ni nani, haionyeshi namba yako ya simu pale.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kuna namba nyingine 112, 113, hizo zote ni namba za kuhakikisha kwamba unaripoti matatizo yote ambao ni majanga katika jamii. Lakini pia kuna viongozi wakubwa ambao wamekula viapo katika jeshi la polisi.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Umeona, unamfuata RPC, unamfuata staff officer, unamfuata kamishna kanda maalum kama yupo, kama jambo lenyewe lina uzito au lina unyeti wa kiasi gani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia kuna watendaji wa mitaa, wale ni watu ambao pia unaweza ukawapa taarifa. Lakini pia mnapokuwa na mna grupu lenu la mtaa, labda mmeweka mikakati yenu, kwa sababu mojawapo ya hamasa ambayo ipo ndani katika huu mradi wa ulinzi jirani ni kuhakikisha kwamba wananchi mnakuwa mna mawasiliano.
Ndio, ndio.
Wewe na jirani yako unakuwa na simu, una simu, una namba ya simu ya jirani yako, umeona hiyo, una namba ya simu ya mtu mwenzako mtaani pale, mfanya kazi mwenzio, unafahamu yani, umeona hiyo, mawasiliano yake mnakuwa nayo, aidha kwenye eneo la kazi au kwenye maeneo ya makazi au kwenye maeneo ya burudani.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Unafahamiana, unafahamu mko na kina nani pale. Umeona pale ambapo unapokuwa unaona sasa kuna changamoto labda umetekwa labda au umefanyaje, unaweza unakuwa na mtu wa kumtumia hata message.
Sawa sawa.
Umeona kwamba hapa pana changamoto 1 2 3, au mwenzako anakuonesha ishara tu kuonekana kwamba pale alipo yupo katika hali ambayo si sawa.
Sawa. Sawa sawa. Sasa
Aidha labda anapiga yowe labda au anakukonyeza labda au anafanya taarifa yoyote, anatoa taarifa yoyote labda kama ni gari labda halina breki anawasha taa. Hizo zote ni mojawapo ya mazingira ambayo yanazungumzwa katika ulinzi jirani. Mwenzako anakuja amewasha taa za hatari kwamba umpishe labda aidha ana mgonjwa labda au ana changamoto kwenye hiyo gari humo haina breki.
Ndio.
Sasa watu wanadharau, umeona hiyo. Mtu amewasha taa unaona kama labda ni msumbufu tu huyu labda au yani mtu
Sawa sawa. Ndio, ndio. Kwa sababu kila mtu sana naona naye ana haraka ya kutaka kuwahi.
anamziba kwa makusudi yani. Unapita kwa jirani yako pale unaona muda wa saa kama hizi labda ni usiku, ule geti lake kwa mazoea tu huwa inakuwa limefungwa.
Ndio, ndio.
Sasa siku hiyo unakuta geti moja labda aidha limebomoka au liko wazi tu limefunguliwa yani, umeona.
Ndio, ndio.
Au unapita kwa jirani unakuta mtu anaruka ukuta labda, umeona hiyo. Au unakuta labda mtu anaingiza mwanafunzi muda wa shule, kijana tu wa kiume anamuingiza mwanafunzi chumbani.
Ndio, ndio.
Umeona. Kwa hiyo sasa hizo zote ni changamoto ambazo kama wanajamii tunatakiwa tuzitolee taarifa, kwa sababu ni masuala ambayo yanafanyika katika jamii, na bahati mbaya sana changamoto kama hizi usipozitolea taarifa au usipofanya mkakati wowote wa kuhakikisha kwamba zinakoma, huwa zinaendelea kukua. Kwa hiyo madhara yake yataenda yanazunguka.
Sawa sawa.
Yatazunguka labda kama ni masuala ya unyanyasaji wa kijinsia au ukatili wa kingono, yanaanza kwa mwanafunzi wa jirani yako, mwisho wa siku yule mtu atakuja kuja mpaka kwa mwanao sasa.
Sawa. Sasa katika utekelezaji wenu wa ulinzi jirani, wahusika haswa ambao wanapaswa kuhusika katika hili ni akina nani?
Wahusika kabisa katika hii swala zima la ulinzi jirani ni wanajamii kwa ujumla.
Ndio, ndio.
Ni wanajamii, watu ambao kama ambavyo mazingira ya kiasili tulivyoumbwa kwamba sisi hapa ni watu ambao tunatakiwa tukae, yani tu socialize, tukae kijamii.
Ndio, ndio.
Ndio maana unaweza ukashangaa ukitoka nje kidogo ya mji huko utaona maeneo mengi hayajajengwa.
Ndio.
Lakini ukiingia katikati ya mji watu tumebanana hapa mjini. Yaani nyumba zimebanana kiasi kwamba hata sehemu nyingine hamna sehemu ya kupita.
Ndio.
Tumebanana hapa kwa sababu sisi hapa ni asili yetu kwamba kwa sisi ni wanajamii. Tusingekuwa ni watu wa kukaa katika mfumo wa kijamii, basi mwingine angeweza kukaa huko kwenye eneo ambalo unaweza ukatembea hata kilomita 10 hauoni hata nyumba moja. Kuna maeneo mengi tu hapo huko, yani unaona eneo, yani mtu unaweza kukaa mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tumekaa katika mazingira ya kushirikiana. Kwa hiyo mradi huu au programu hii ya ulinzi jirani imelenga kuweza kuhakikisha kwamba katika huu ushirikiano wetu tuna extend pia katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba tunakuwa salama katika eneo letu. Tunafahamu kabisa kwamba ulinzi ukiimarika, usalama ukiimarika, Basi amani na utulivu inakuwa ndio sehemu ambao inakuwa inastawi katika hilo eneo. Sehemu ambapo ulinzi huu una changamoto na usalama una changamoto, basi hata amani na utulivu katika hilo eneo inakuwa haipo.
Sawa sawa.
Na inapopotea amani, unapopotea utulivu, basi masuala mengine ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kiroho hayawezi yakafanyika.
Sawa katika
Hamwezi mkaa mnaabudu, labda mnaenda kanisani, msikitini, wakati huko nje ni vurugu tu, panyarodi wametawanyika kila sehemu.
Ndio, ndio.
Umeona?
Sawa. Pengine inawezekana labda jamii bado haina ufahamu kuhusiana na faida ambazo zinatokana na ulinzi jirani. Wewe ukiwa kama kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi, faida hasa za mpango wa ulinzi jirani katika jamii ni zipi, ili jamii iweze kufahamu sasa faida kwamba tukiwa na ulinzi jirani jamii tunanufaika hivi hivi na hivi. Faida hasa ni zipi ambazo zinatokana na ulinzi jirani?
Faida kubwa sana ambayo inayopatikana na swala zima au utekelezaji wa mradi huu wa ulinzi jirani, watu tukishajitambua, tukajifahamu, tukatekeleza vilivyo huu mkakati, kubwa zaidi tunalopata ni amani, tunapata na utulivu.
Ndio.
Kama una biashara yako unaifanya vizuri, kama una genge lako unafanya vizuri, kama una shughuli yako unaifanya vizuri pasina kuwa na hofu ya kupata madhara yoyote ya uhalifu.
Sawa sawa. Ndio.
Umeona? Na ile hofu mara nyingi huwa inatengeneza mpaka maradhi. Kwa hasara nyingine inaweza kupatikana hapo ni watu kupata maradhi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo pale ambapo tunapotoa taarifa sasa au tunapohakikisha kwamba tunashirikiana sisi kama wanajamii kutatua changamoto ya ulinzi, kutatua changamoto ya usalama katika eneo letu hilo. Mwenzetu anapita katika mtaa wetu, kila mara akipita anapita na gari anakimbia. Kila mara akipita anapita na gari anakimbia, yani gari anakimbiza bila hata sababu yoyote.
Ndio, ndio.
Mtaa wenyewe sio, yani anaenda kwake anakimbia, anatoka kwake anakimbia. Sasa haijulikani kwamba ana dharura sehemu gani. Yaani muda wote yeye ni mtu wa dharura.
Sawa sawa.
Sasa mtu wa namna hiyo kwa kutumia dhana ya ulinzi jirani, ni kama mtaa sasa mnaanza kutumiana message wenyewe kwa wenyewe, au katika vikao labda vya kahawa katika mtaa wenu pale mnaanza kudiscuss, lakini huyu mwenzetu ana changamoto ya kukimbia kimbia.
Ndio.
Yeye anavyokimbia kimbia na gari katika huu mtaa atakuja kutuletea madhara. Kama asiponigonga mimi atamgonga mwanangu, kama asipomgonga mwanangu atamgonga mwanao.
Sawa sawa.
Hivi vitu vinazungumzwa.
Sawa sawa.
Huo sasa ndio utekelezaji wa dhana nzima ya ulinzi jirani, kwamba mnahakikisha kwamba eneo lenu linakuwa salama. Kuna mtaa kijana ana tabia za ubakaji, amebaka nyumba ya kwanza, wazazi wake wamepita pita huku na huku, hajachukuliwa hatua yoyote.
Sawa sawa.
Amebaka mtoto wa pili, wazazi wake wamefanya hivi na hivi, hajachukuliwa hatua yoyote. Kama mtaa sasa mnamdiscuss yule mtu, mnamjadili kama vile ambavyo tunavyojadili masuala mengine, yani mpaka watu wanafikia hatua ya kwenda kusutana, labda umeone hatua za kwenda kufanya vitu vya labda mpaka wanaingia kwenye masuala mazima ya umbea.
Ndio, ndio.
Sasa hivi vitu tunatakiwa tuviweke constructive, tuviweke katika hali ya faida, kuhakikisha kwamba tunatumia platform hizo kuweza kuhakikisha kwamba tunarekebishana katika jamii, tunawekana sawa. Yule ambaye anakuwa na changamoto, kama changamoto zimetuzidi, basi tunamtolea taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama, kuanzia kwenye serikali zetu za mtaa, lakini pia tunaweza kutumia vyombo vya dola.
Ndio. Sawa sawa. Sawa. Tukihusianisha ulinzi jirani na ulinzi shirikishi ni vitu ambavyo vinaendana.
Naam.
Tofauti kwamba hawa wanaingia katika utendaji zaidi, lakini pia hata hawa wanaoingia kwenye utendaji kunatokana na taarifa ambao wanaipata. Sasa katika jamii kumekuwa na ulinzi shirikishi, kwa maana kuna kikosi ambacho kinafanya doria usiku kuhakikisha kwamba jamii inakuwa ipo eneo salama, lakini bado matukio ya wizi, matukio tofauti yanaendelea kujitokeza ingali ulinzi shirikishi upo.
Naam.
Changamoto hasa ni ipi hapa?
Ulinzi shirikishi ni kama tulivyozungumza, ni watu ambao wako, yani ni mkakati ambao sasa uko katika execution, yani upo katika utekelezaji.
Ndio.
Watu wametoka wanaenda wanafanya doria. Hao watu lazima wawezeshwe kwa taarifa.
Ndio, ndio.
Watu lazima wawezeshwe kwa nini? Kwa taarifa.
Lakini bado kuna watu wanalalamika hapa hapa, wanaibiwa vitu vyao.
Ndio hivyo nasema kwamba lazima wawezeshwe kwa taarifa, kwa sababu mtu anayeiba hivyo vitu, si ndio?
Ndio.
Anapofanya hilo jambo hilo, kuna watu lazima watakuwa wamemuona.
Ndio, ndio.
Kuna muhanga lazima, mwathirika lazima yupo.
Ndio.
Muone. Sasa tukimpata mtu ambaye akatoa taarifa, akaipeleka ile taarifa kwenye serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa kwa kutumia vikundi vyake vya ulinzi shirikishi, wakaenda wakamkamata yule mtu. Yaani ukishamkamata yule, ikaonekana sasa huyu ni mtu hafai kwenye jamii, akaenda akafungwa sasa.
Ndio, ndio.
Tayari hiyo changamoto pale imeshaondoka. Kama kulikuwa kuna 100% ya kuibiwa pale, basi maana yake imeshapunguzwa labda kwa 90%, kwa sababu perpetrator yule tumeshamtoa, hayupo tena katika kufanya kwenye hilo.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa ili tuweze kufikia hivyo, kwa sababu hawezi kuiba katikati, labda hawezi kufanya kitendo hicho akiwa labda na kile kikundi kinapita kinamuona.
Ndio.
Umeona, anafanya vitendo hivyo pale ambapo polisi haimuoni, serikali haimuoni, wanajamii wanamuona.
Kwa hiyo kwa kutumia sasa dhana ya ulinzi jirani, mwanajamii lazima uhakikishe kwamba jirani yako unamjua ni nani. Sasa hivi hapa sisi mimi na wewe tupo hapa studio, tupo kazini.
Ndio, ndio.
Lakini kule nyumbani kuna wanajamii wanajua mimi nakaa sehemu fulani na wanajua wewe sehemu fulani unakaa.
Ndio, ndio.
Anatokea mtu sasa hivi kule anatoka na TV yako.
Ndio, ndio.
Umeone anaondoka nayo ile TV. Kuna watu wanaomuona kwa sababu huwezi ukatoka na ile TV sijui hata ukija na ndege hata ukija na nini watu watakuona tu.
Ndio, ndio.
Kuna watu ambao watakao kuona. Sasa wale wanaokuona ndio ambao wanatakiwa watekeleze hilo dhana ya ulinzi jirani, kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa kwa yule mtu ambaye amefanya kitendo ambacho si sawa. Na huyo mtu kuweza kuona na kutambua hiki kitendo cha uhalifu ni pale ambapo jirani yako atakapokuwa anakufahamu.
Sasa kitu ambacho
Utaona huko huko unapigiwa simu, bana, mwanao amepata changamoto 1 2 3 huko nyumbani, au vipi, mbona nyumbani kwako pako wazi. Kwa hiyo taarifa kama hizo zikishatolewa, basi taarifa zinafanywa kazi haraka. Kama zimepatikana muda mfupi, wewe umeondoka labda ndani ya yani sio muda mrefu sana, basi ni rahisi kuweza hata vikundi vya ulinzi shirikishi, askari polisi au nani, kuweza kufanya follow up, kufuatilia, kuweza kuhakikisha kwamba hivyo vitu vinapatikana, aidha kwa njia ya uchunguzi au kwa njia ya upelelezi.
Sawa sawa. Kitu ambacho mara nyingi sana huwa kinawafanya jamii ijiulize sana kwa sababu ulinzi shirikishi huwa wananchi wanalipia.
Naam.
Bila shaka huwa wanalipia. Sasa wanalipia kwa maana ili vitu vyao pamoja na wao wawe salama. Na ulinzi unafanyika, lakini bado vitu vyao vinaendelea kuibiwa, ni kama wizi unaendelea kufanyika, yani matukio ambayo wanategemea wao hayatatokea kwa sababu kuna ulinzi shirikishi ambao wanalipia, lakini bado yanaendelea kutokea.
Naam.
Ni changamoto ambayo bado ipo katika jamii. Lakini kingine katika ulinzi shirikishi hapo hapo, katika utoaji wa pesa kwa mwanajamii kwa ajili ya kulipia ulinzi, yani kuwezesha ulinzi shirikishi uendelee, kumekuwa na hali ya utofauti kidogo.
Ndio.
Utakuta kuna baadhi ya sehemu yani kila mtu, kwa mfano nyumbani mnakaa watu sita, mfano labda wapangaji, kila mtu anatoa kwa mfano labda ni 2000 2000, kila mtu anatoa 2000 ndani ya nyumba moja. Kwa nini kusiwe na uwezekano wa nyumba kama ni 3000 basi nyumba anatoa 3000, kama ni 4000 basi nyumba anatoa 4000, tofauti na kila mtu ndani ya nyumba hiyo atoe 4000 4000. Ili labda mmeliangaliaje, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo jamii yani wanalalamika ama wanaomba angalau kidogo kuna uwezekano hapo.
Swala zima la ulinzi shirikishi kwa kweli lipo kisheria.
Ndio, ndio.
Sheria ya hizi mamlaka za mikoa, mamlaka za mitaa, mamlaka za wilaya, ambayo ni sheria namba 288.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Umeona? Sura namba 288 ya sheria za nchi. Sasa katika sheria hiyo zinaipa mamlaka, zinatoa authority kwa mamlaka za serikali za mitaa kutunga sheria ndogo ndogo za ulinzi wa umma.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo, mamlaka za mitaa zina wajibu wa kuhakikisha ulinzi na usalama wa watu.
Ndio.
Lakini pia kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 28 inamtaka kila mwananchi kuhakikisha kwamba anachukua hatua stahiki au anajua kwamba ana wajibu wa kuhakikisha kwamba ulinzi wa nchi ni jukumu lake.
Ndio, ndio.
Sasa kwa kupitia mifumo hiyo ya kisheria, serikali za mitaa zinatengeneza mfumo ambao ni shirikishi sasa.
Ndio.
Baada ya kujulikana kwamba hii jamii la swala zima la ulinzi na usalama ni la kila mwanajamii.
Ndio, ndio.
Sasa hizi serikali za mitaa zinatengeneza, zinasimamia huo ulinzi shirikishi na kuweka kanuni au sheria ndogo ndogo ambazo zinamtaka kila mwanajamii aweze kushiriki katika swala zima la ulinzi na usalama.
Ndio.
Kwa hiyo mwanajamii sasa awe ni mpangaji, awe ni yani tuseme ni mtu yoyote ambaye yani yuko separate, yani ni familia tofauti, ni kaya, ile ni kaya, anavyohesabika kama kaya, basi anatakiwa achangie hilo swala zima la ulinzi na usalama, kwa sababu panapopatikana amani, panapopatikana na utulivu, maana yake ulinzi na usalama umeimarishwa.
Ndio. Ndio.
Na ulinzi na usalama unapokuwa umeimarishwa, maana yake ni kwamba huyo mwanajamii pia au mwanakaya huyo anakuwa ana enjoy yale matunda ya kufanya shughuli zake mwenyewe.
Ndio, ndio.
Akiamua aingie usiku, akiamua atoke nje, vitu vyake ndani vinakuwa viko salama, sababu kuna watu wanaochukua jukumu hilo. Kwa hiyo sasa hizi sheria za ulinzi wa umma au kanuni hizi ndogo zinamtaka mwanajamii kuweza kushiriki katika swala zima la ulinzi na usalama, aidha kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kuchangia pesa ambazo zinasaidia katika kugharamia mahitaji ya wale watu, kwa mfano tochi, betri zile, umeona vifaa vya kufanyia ulinzi vile, buti, makoti na vitu vya namna hiyo.
Ndio. Sawa sawa.
Kama akishindwa hivyo, basi atoke mwenyewe kwa takriban masaa 8, yasiyopungua masaa 8, ashiriki yeye mwenyewe yani takriban kwa masaa 8.
Ashiriki yeye moja kwa moja. Sawa sawa.
Kwa sababu hii nchi ni yetu wote, tunatakiwa tuilinde.
Ndio, ndio.
Au unasemaje ndugu yangu?
Kweli
Kwamba watulindie wenzetu afu sisi tumelala tu yani.
lazima wote tuwajibike.
Wote tuwajibike yani. Umeona?
Sawa.
Sasa uwajibikaji wa pamoja ndio zinakuja sasa pamoja na program kama hizi za kushirikisha jamii.
Ndio, ndio.
Kuhakikisha kwamba sasa jamii panakuwa pana ulinzi jirani. Umeona, kutoa taarifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa, kwa mwanakaya yule, kwa mfano kama nyumba ina watu sita, utasema sasa hii nyumba inatoa labda shilingi 2000 na nyumba nyingine na mtu mmoja anatoa shilingi 2000.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa katika wale watu sita wale utazua tena mgogoro mwingine.
Mm.
Katika hao sita ni nani atoe 2000, watano wengine wabaki.
Sawa sawa. Kwa hiyo kila ina maana
Takriban utaamua wewe mwenyewe kuchagua kwamba na mimi nisitoe yani. Sasa kila mmoja atachagua kutokutoa. Sasa kila mmoja akichagua kutokutoa, maana yake ni kwamba sasa hiyo ni changamoto.
ndio, ndio.
Na mwingine sasa anaweza akahama hiyo nyumba pale ambapo inapofikia kwa labda zamu yake ya kuweza kuchangia.
Mm.
Na sio tu kwenye ulinzi, watu ambao ni hataki kujumuika na wenzake, anakuwa na changamoto hata kwenye kulipia umeme, hata kwenye masuala ya usafi, hata kwenye masuala ya kulipia maji, huyo mtu anakuwa na changamoto.
Sawa sawa. Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Hata kwenye masuala ya usafiri, unakuta kwenye shule labda wazazi mmepanga mkakati watoto wetu wawe salama kupitia hii ulinzi jirani, wazazi wa shule fulani mmeshajitambua, mmeorganize ili watoto wetu wawe salama, watakuwa wanaenda na gari hili hapa, tunaikodisha hili gari.
Sawa sawa. Mm. Ndio, ndio.
Sasa anatokea sasa mtu anakwambia kwamba mimi sichangii pale, na ili kuchangia kwenye ile gari au changie wewe mzazi una watoto watatu na mzazi mwingine ana mtoto mmoja, hauwezi kusema kwamba wote tunachangia 2000 2000.
Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa.
Lazima tutafanya capitation hapa.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni Inspector Fadhili Ishekazoba ambaye ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi akitoa elimu kuhusiana na ulinzi jirani, kipi kifanyike katika jamii kuhakikisha kila mmoja wetu yupo eneo salama kuanzia yeye binafsi pamoja na mali zake. Na mheshimiwa, kwa kumalizia kwa haraka haraka, tumeona faida ambazo umezielezea kupitia ulinzi jirani, lakini tukiambatanisha zaidi na ulinzi shirikishi ambavyo kwa pamoja vyote vinatakiwa vifanyike kwa kiasi kikubwa sana ili kuhakikisha usalama wetu.
Jirani, naam. Shirikishi, naam. Naam. Sahihi kabisa.
Sasa jamii yetu kama unavyoifahamu ni wagumu kidogo sisi kuelewa, yaani mpaka mtu anakuja kukubali moja kwa moja sasa afanye hiki kitu inahitaji muda sana, si ndio?
Naam.
Kipi hasa unahisi kifanyike haswa kuhakikisha kwamba jamii yani inajidhatiti barabara kuhakikisha wanafanya ulinzi jirani, kwa sababu kuna ugumu. Kipi hasa kifanyike katika jamii, yaani ili kuwe na mwitikio?
Kufanyika kwenye jamii kwa kweli kuweza kuinua huu mwitikio kikubwa zaidi, yani kinachotangulia mbele huwa ni elimu.
Ndio, ndio.
Tunashukuru wenzetu Mlimani Media, kauli mbiu yetu ya elimu kwanza, na sisi ndio tunaotembea nao hiyo hiyo kwa kutoa elimu, yani watu kwanza waweze kufahamu, waweze kuelewa, na ukishalifahamu jambo ukalielewa vizuri, likakukaa vizuri, ni rahisi kuweza kulifanyia kazi.
Ndio, ndio.
Lakini kwa wale wenzetu ambao watakuwa wanaenda tofauti, basi sheria zinachukua mkondo wake.
Tofauti na kuzunguka kwenye media hizi, kwenye vyombo mbalimbali vya habari kutoa elimu, kuna njia zingine ambazo zinatumika ili kuwafikia wananchi kuhusiana na swala zima la ulinzi jirani.
Kwa kweli jeshi la polisi kama ambavyo nimezungumza, kwanza jambo la kwanza, swala zima la uhalifu tumeigawa katika miradi mbalimbali kutegemea na masuala mazima ya uhalifu ukoje. Kuna miradi mbalimbali kwenye mazizi ya ng'ombe, kuna miradi ya safiri salama kwenye masuala ya usafiri huko, kupambana na changamoto za ajali, kuna miradi ya ulinzi shirikishi, umeona usalama wetu kwanza kwa watoto, na yani miradi ipo mingi, umeona.
Mm. Ndio, ndio. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo sasa kitu hicho kwanza wanasema ni ku break down tatizo, kuweza kupambana na tatizo katika vipengele vidogo vidogo.
Mm.
Lakini kubwa zaidi kwa wanajamii sasa, kwa kuweza kuhakikisha kwamba wana hii nani swala zima wanaifanyia kazi, ni pale ambapo tunapoendelea kutoa elimu.
Sawa sawa. Mm. Ndio, ndio.
Na elimu kama unavyozungumza tunazitoa kupitia kwenye media, elimu tunazitoa kupitia kwenye magari, vyombo vya gari, vyombo vya usafiri, kwenye matreni humo, kwenye station za treni, kwenye vijiwe vya bodaboda, mpaka kwenye nyumba kwa nyumba.
Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tunapita kwenda kutoa elimu kuhakikisha kwamba wigo wa kutoa elimu unakuwa ni mpana sana, kwa sababu elimu ni njia ambayo ni proactive, yani njia ya kupambana na uhalifu, ni njia ya kuinua uelewa katika hali ambayo ni ya gharama ndogo, tofauti na pale ambapo uhalifu unapokuwa umeshatokea, pengine umepoteza uhai wa mtu.
Sawa sawa.
Uhai wa mtu ukishapotea, madhara au hasara hiyo ni kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuendelea kutoa elimu, na yule mtu ambaye anakuwa amelielewa hili jambo basi aweze kumwelimisha mwenzake, au pengine awe chachu.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa mfano kwenye mtaa, unaweza kuwa na mtaa labda jirani, labda kutegemeana na mafensi waliojiwekea, unakuta jirani hazungumzi na jirani yake, au jirani hajui kwa jirani yake ana shughuli gani, au pengine hata hajui anaendelea na kitu gani pale kwake.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni sio rahisi kuweza kumsaidia. Yaani mtu ambaye amejiwekea fensi hataki kushirikiana na ndugu zake na majirani yake, anaenda kinyume kabisa na maumbile yetu sisi ambao tunasema kwamba sisi ni wanajamii, lazima tushirikiane.
Sawa sawa.
Na mtu wa namna hiyo kama anaona labda mazingira kidogo yanakuwa changamoto, unaona yupo kwenye jamii katikati ya watu,
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo ana wajibu au ana jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba anashirikiana na wenzake katika swala zima la ulinzi na usalama. Na usiposhirikiana basi sheria zipo ambazo zitakazo kulazimisha kuhakikisha kwamba unashirikiana na wenzako. Kama unachafua mazingira kwa kuhisi kwamba labda wewe unaishi peke yako hapo, hujali wenzio, unatupa tu takataka nje ya fensi, kuna sheria zipo zitakazo kukamata.
Sawa sawa.
Umeona, unaona swala la uhalifu unafanyika sehemu uhalifu au utoi jitihada yoyote au usaidii. Umeona, yani unaona tu uhalifu unatendeka, unapita tu kama vile unaona jambo la kawaida.
Kwa sababu halijakutokea wewe sasa hapo.
Sheria ipo pia, unaweza unawajibishwa kwa sheria hiyo.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Naam.
Sawa sawa, nikushukuru sana, nikutakie majukumu mema.
Asante sana. Asante sana.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni Inspector Fadhili Ishekazoba ambaye ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi. Alikuwa akitoa elimu kuhusiana na ulinzi jirani, lakini kubwa ambalo analiomba kwa wanajamii wa Kitanzania ni kutoa taarifa pindi majanga ama hali yoyote ambayo si kawaida ikiwa inajitokeza katika jamii. Tusisite kutoa taarifa, kwa sababu tunapotoa taarifa ndio unakuwa mwanzo wa kutokomeza haya mabaya ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kila siku katika jamii yetu. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kutoa taarifa, lakini pia tuwe watekelezaji kwa maana ya kuambatana barabara na walinzi ambao wanafanya doria usiku kuhakikisha kwamba jamii inakuwa sawa, kwa maana ya ulinzi shirikishi. Wale ambao wanajitahidi kwa kiasi cha uwezo wao kuhakikisha kwamba jamii inakaa sawa, basi tuwape ushirikishi wa kutosha sana kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawia. Jina langu ni Ramadhani Fupi, nilikuwa hapa na Inspector Fadhili Ishekazoba. Tukutakie utazamaji maridhawa kabisa wa vipindi vinavyofuata.